Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Yesu akasema, Marta, Marta, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi. Kinatakiwa lakini kitu kimoja tu, na Maria amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Siku ya leo tunakwenda kuyasoma na kuyatafakari masomo ya Dominika ya 16 ya mwaka C wa Kanisa, masomo ambayo ndani yake tunaopokea mwaliko wa Yesu kulitafuta na kulichagua fungu lililo jema katika maisha yetu. Kama kawaida ya kipindi hiki, tunaanza kwa kuyapitia masomo yote matatu ya Dominika hii na kuyapatia ufafanuzi. Somo la kwanza linatupeleka katika tukio mojawapo ya maisha ya Abrahamu. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo, Abrahamu yupo nje ya hema lake mchana wakati wa jua kali, wanamjia watu watatu. Katika mazingira ya nchi ya jangwa, kitendo cha kuwakirimu wageni kilisisitizwa sana. Hii ni kwa sababu wengi wa wageni walikuwa pia ni wasafiri, na walisafiri kwa miguu au kwa wanyama, na walipopita katika miji ya watu ilikuwa ni jambo jema kuwakirimu kwa chakula au malazi ili waweze kuendelea na safari. Abrahamu anawakaribisha na anawaonesha ukarimu. Kwa Abrahamu, kitendo hicho ambacho ni cha kawaida na cha kiungwana kinageuka kinakuwa si cha kawaida, kwa sababu wale wageni watatu wanaonekana kuwa si wageni wa kawaida. Sio wageni wa kawaida kwa sababu ni wageni wanaojua ahadi ya Mungu ambayo alikuwa amempa Abrahamu, yaani ahadi ya mtoto. Na wanamwambia Abrahamu, wakati kama huu mwakani Sara mkeo atapata mtoto wa kiume. Baadhi ya wachambuzi wa maandiko matakatifu wanasema inawezekana ujio wa wageni hao watatu ulikuwa ni ujio wa Mungu mwenyewe katika Utatu Mtakatifu. Kwa maana walikuwa ni watatu, lakini walizungumza na Abrahamu kama anayezungumza ni mtu mmoja. Biblia ambayo daima huwa inajifafanua yenyewe, yaani baadhi ya vifungu vyake vinapata ufafanuzi kwa vifungu vingine ndani ya Biblia hiyo hiyo. Tunaona katika waraka kwa Waebrania sura ya 13 aya ya 2 inaeleza kuwa msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Kifungu hiki cha waraka kwa Waebrania ndicho kinachodokeza tendo hilo la Abrahamu. Kinaweka pamoja fadhila ya kibinadamu, yaani ukarimu, na ile ya utimilifu wa ahadi au mpango wa Mwenyezi Mungu. Na neno linalotoka kama fundisho ni kuwa kuna wakati ambapo Mwenyezi Mungu anapitisha neema zake, anatekeleza ahadi zake kwa mwanadamu kupitia matendo yale ya fadhila za kibinadamu. Matendo mema ni mfereji wa kuvuta neema za Mwenyezi Mungu. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai. Tunasikia maneno ya Paulo akisema, nayatimiliza katika mwili wangu yale yanayopungua ya mateso ya Kristo. Kwanza inabidi kufafanua kuwa mateso aliyoteseka Kristo hadi kufa msalabani ni mateso yaliyotosha kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Ukombozi aliyomletea mwanadamu kwa njia ya mateso yake ulikuwa ni ukombozi kamili, haukuwa ukombozi pungufu. Ni kwa upande wa mwanadamu ambaye katika kupokea ukombozi huo anaupokea na ataupokea ukamilifu wake, si hapa duniani bali katika makao ya Baba kule mbinguni. Paulo anazungumzia mateso ya mwili wa Kristo ambao ni kanisa, mwili wa Kristo ambao ni wale wote wanaomwamini Kristo. Tunakumbuka wakati Kristo anamtokea Paulo, wakati huo akiitwa Saulo, alimwambia, Saulo, Saulo, mbona wanitesa? Na Saulo akauliza, ni nani wewe Bwana anayekutesa? Yesu akamjibu, mimi ndimi Yesu unayenitesa. Kumwambia kuwa mateso ya waamini wa Kristo, mateso ambayo Paulo huyo huyo alikuwa akiyafanya, ni mateso ya Kristo mwenyewe. Anapoteseka Mkristo, Kristo mwenyewe anateseka. Sasa fundisho hilo ndani ya maneno haya ya Paulo ni kwamba yeye anakamilisha katika mwili wake kile kinachopungua katika mateso ya Kristo, na ni kuwa kama vile Kristo ambavyo aliukomboa ulimwengu kwa njia ya mateso, Mkristo anaalikwa pia kuchuchumalia ukombozi kwa njia ya mateso, yaani kwa njia ya kuyashinda majaribu. Sasa Paulo anapojipima katika njia hiyo, njia ya kuyashinda majaribu, njia ya kuushinda ulimwengu ambayo ni njia ngumu na ya mateso, anaona bado anadaiwa kupiga hatua zaidi. Niko tayari kuyapokea mateso zaidi ili kujazilizia kile kinachopungua bado katika safari yangu ya kuufikia ukombozi. Na hii ndiyo inayopaswa kuwa ni itikadi yetu sote tunaomwamini Kristo. Katika somo la Injili, Yesu amekaribishwa ugeni katika nyumba ya Martha na Maria ambao ni dada wa Lazaro. Dada hawa wawili wanakuwa pia ni namna mbili tofauti za kumkirimu mgeni. Martha anaingia jikoni kujishughulisha na kumwandalia chakula mgeni, lakini Maria anaketi karibu naye ili kumsikiliza. Inaonekana kule jikoni shughuli zinamwelemea Martha, na anakuja kwa Yesu akilalamika. Anamwambia Yesu amwamuru dada yake aende kumsaidia. Na Yesu anatoa jibu lile ambalo tumelinukuu mwanzoni mwa kipindi hiki. Tukilisoma somo hili katika mwanga wa masomo mawili yaliyotangulia, lile la ukarimu wa Abrahamu na ule utayari wa Paulo kuyapokea mateso kama Kristo alivyoteseka, tunaona kuwa dada hawa wawili wanaunganisha pamoja tunu hizo mbili, ukarimu wa kibinadamu na kujifunza kutoka kwa Kristo. Wanaunganisha shughuli za kimwili na mahitaji ya kiroho. Vitu hivi viwili havipingani, vinaenda pamoja na tena vinategemeana. Kimoja huelekeza kwa kwingine na kingine hukamilika kikijumuisha kimoja. Mtakatifu Benedikto Abate alifundisha sala na kazi katika kanuni yake ya maisha ya kitawa. Somo hili la Injili ni somo basi linalokuja kutufundisha kuwa hatuwezi kuishi maisha ya Kikristo katika ukamilifu wake kwa kuegemea upande mmoja tu wa kazi, matendo ya nje au shughuli za kimwili. Hali kadhalika hatuwezi kuishi Ukristo katika ukamilifu wake kama tutabaki katika maisha ya kiroho tu, sala, nyimbo, sifa na kadhalika, tukajitenga na kupuuzia ya usuyo mwili. Tunapaswa kuyapa yote
Kitabu cha Mwanzo. Bwana alimtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka chini, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baadaye mwendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, uukande, ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao. Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Neno la Bwana.
Ewe Yesu wangu, ninakuomba nifundishe
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Ikawa katika kuenenda kwao, Yesu aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu.
Na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa.
Msikilizaji na msomaji wa Vatican News, kutoka katika maandiko matakatifu ambayo Dominika hii ya 16 ya mwaka C wa kanisa imetupatia, ninaguswa kutafakari pamoja nanyi sehemu ya fundisho la somo la Injili. Katika maisha ya leo, maisha ambapo tunapenda kuona matokeo ya mipango au kazi zetu, kuna kishawishi kikubwa cha kutokuyapa uzito yale yasiyoonekana, au kama tunavyozoea kusema mashiko kwa watu. Yesu anapomsifu Maria na kusema fungu ambalo yeye amelichagua, yaani kuketi miguuni pake na kumsikiliza, ni fungu bora, anatukumbusha nasi kuupa uzito upande huo muhimu katika maisha, yaani kulisikiliza neno lake, kulitafakari neno lake na kuliona neno lake kama ni msingi wa utendaji wetu. Kwetu sisi ambao tuna nafasi ya kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu au kufundisha imani, tunaalikwa tulipe nafasi ya kutosha neno la Mungu. Tuwape watu nafasi ya kumsikiliza Kristo anayeongea katika maandiko matakatifu. Vinginevyo mafundisho yetu yatakuwa ni kama uchambuzi wa kijamii, uchambuzi ambao anaweza kuufanya mwanasosiolojia yoyote au wale wanaoitwa wazungumzaji wanaotia motisha katika jamii zetu, na hao wamejaa katika mitandao ya kijamii. Na tukikosa kujikita katika msingi imara wa neno la Mungu, tutayumbishwa na upepo ule ule unaoziumbisha jamii zetu na kushindwa kutoa lishe bora kwa manufaa ya kiroho na ya kimwili kwa watu wa Mungu. Hali kadhalika katika utendaji wetu. Utendaji unaojikita katika mambo ya nje tu haujakamilika kama haugusi ustawi wa roho. Tunaona Martha anafanya kazi nzuri kwa sababu mgeni anahitaji pia chakula, lakini kazi ile nzuri anayoifanya haimridhishi yeye mwenyewe, inamchosha, inakuwa ni mahangaiko kwa sababu hathamini mchango wa yale ambayo yanaleta ustawi wa roho. Bila ustawi wa roho, kazi zetu njema zina hatari ya kuishia alipoishia Martha. Zinakuwa ni mahangaiko na usumbufu usioisha, mahangaiko yasiyoleta utulivu katika maisha wala utulivu katika utume. Mwanadamu ni mwili na roho. Mwanadamu si kamili akiwa na roho bila mwili, na si kamili akiwa na mwili bila roho. Ni hayo Martha na Maria katika umoja wao wanachotufundisha leo. Kwa niaba ya Angela Rosaula na Shemasi Achilles Narcis Charukula, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
Pokea shukrani